28 mstari wa 18 na 19. Tutaanza pale 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hapa ni baada ya kumaliza kazi yote. Biblia inazungumza kwamba Yesu alisulubiwa kwa mujibu wa maandiko. Hebu chukua kitabu kile cha Tenzi pale mwanzoni, kuna kitu nataka tuangalie pale katika imani ya mitume. Imani ya mitume kuna ukiri ambao Wakristo wa mwanzo walikiri kule mwanzoni kabisa. Pale kama mnacho kitabu, anasema hivi: na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Hii imani hii ina summarize kazi yote ya Yesu aliyofanya. Kwa hiyo Yesu aliposulubiwa, Yesu alipopigwa, Yesu alipohukumiwa na Pilato, Yesu alipopigwa mkuki na askari wa Kirumi, akateswa kwa ajili yetu, akabeba dhambi zetu. Biblia inasema siku akazikwa, na alipozikwa shetani alikuwa nadhani amepata ushindi, akashangilia kule kuzimu. Ilionekana kama ni tendo la aibu, ilikuwa ni tendo baya. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu alinyang'anywa nguo zote, alikufa kifo cha aibu, kilikuwa ni kifo cha aibu. Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo watu waliokuwa wanamwangalia walikuwa wanasikitika, wengine walikuwa wanamtemea mate, wengine walikuwa wanashangaa, wengine walikuwa wanamzomea huyu Yesu. Biblia inatuambia baada ya kufa akasema imekwisha kabla hajafa. Tunaambiwa kwamba Biblia inasema kwamba pazia la hekalu ikapasuka na kulikuwa na matetemeko siku hiyo, lakini Biblia inasema kwamba wakamzika, akazikwa. Biblia inasema kwamba akaenda kwa wafu chini kule kuzimu, ndiko ambako adui shetani na malaika zake na mapepo yake kwa miaka mingi tangu Adamu wamekuwa wakimtesa mtu, wamekuwa wakimuumiza mtu. Huko ndiko yalikuwa makao makuu ya magonjwa, huko ndiko yalikuwa makao makuu ya kifo, huko ndiko ambako asili ya dhambi, huko kuzimu ndiko alikokuwa. Tufungue Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 15. Waraka wa Paulo. Tuone jinsi ambavyo Paulo alifunuliwa maneno haya.
Kolosai mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 15. 13 mpaka 15. Asema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Yaani sisi tulikuwa tunaishi katika dhambi. Hebu rudi nyuma kidogo, ingaje usikumbuke mengine ulifanya mabaya mno, mengi mabaya. Lakini hapa anasema ulipomwamini Yesu, anasema ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Wewe umekuwa hai sasa. Ulikuwa umekufa kwa ajili ya dhambi. Paulo anasema kwamba ametufanya hai. Asema akisha kutusamehe makosa yote, atusamehe makosa yote. Ukiorodhesha ni mengi, lakini yote alisamehe. Asema akisha kutusamehe makosa yote. 14, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Shetani alikuwa ameweka hukumu juu yako. Shetani alikuwa ameweka laana juu yako. Shetani alikuwa ameweka mitego juu yako. Shetani alikuwa ameweka tangazo kwamba wewe utatembea katika vifungo, kwamba hutakuwa na uhuru. Shetani alikuwa ameandika kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye huzuni siku zote. Kama upo asubuhi ya leo umeokoka, unatembea katika huzuni, naomba unisikilize vizuri. Unatembea katika kukata tamaa, naomba unisikilize vizuri. Hapa pana neno la Mungu linapenda kukuokoa na kukuondoa hapo ulipo. Kwa muda mrefu, mama, dada, umekaa mahali ambapo husikii uhuru wa Yesu. Biblia inasema mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yesu akileta uzima ndani yetu, labda sio Yesu unayemfahamu. Yesu anafuta yote, anaondoa yote. Haleluya! Biblia anasema kwamba kulikuwa na mambo mengi alikuwa anashtaki. Shetani alikuwa ameandika, ameandika, ameandika uzinzi wako, ameandika uchawi wako, ameandika mambo yote, anakushtaki kwa ajili ya hayo. Biblia inazungumza akaifuta ile hati ya mashtaka. Hebu sema akaifuta hati ya mashtaka. Akafuta hati ya mashtaka iliyokuwa juu yako, iliyoandikwa dhidi yako, akaifuta. Biblia inazungumza pale, inasema ile hati ya mashtaka akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Ile hati ambayo nimetaja inaorodhesha mambo mengi mabaya yanayokuhusu, yaliyopangwa kwa ajili yako, yaliyopangwa kwa ajili ya familia yako, yaliyopangwa kwa ajili ya ukoo wako, yaliyopangwa kwa ajili ya nyumba yako, yaliyopangwa kwa ajili ya kazi yako, yaliyopangwa yote. Ile hati ya mashtaka yenye kukuangamiza na kufanya usiwe mtu mwenye uhuru katika maisha yako. Asubuhi ya leo pokea kifungo cha uhuru katika jina la Yesu Kristo. Yesu ameondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa inakushtaki, iliyokuwa inakukandamiza. Umewahi mtu anayekukandamiza, anakukandamiza, anakukandamiza. Biblia inasema Kwamba Yesu amefuta ile hati ya mashtaka dhidi yako. Haleluya! Nina sababu ya kumshukuru Mungu, nina sababu ya kumwabudu Mungu kwa sababu Yesu amefuta hati ya mashtaka iliyokuwa inataka nilaaniwe, niwe na mikosi, nitembee katika laana, nitembee bila furaha, nitembee bila uzima wa Mungu, nitembee na magonjwa kila siku, nitembee katika huzuni, nitembee nimeinama namna hii. Biblia inasema kwamba Yesu amefuta hati ya mashtaka. Biblia inasema si hivyo tu, anasema akaigongomelea pale msalabani, iligongwa pale pale msalabani ile hati ya mashtaka. Aliposema imekwisha, ile hati zote zilizokuwa zinakuandama, Biblia inasema kwamba alifuta. Haleluya. Roba shika kaya. Oh, haleluya. Alifuta hati ya mashtaka. Biblia inaendelea kuzungumza pale, inasema iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui wetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mstari wa 15 anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Si tu hati ya mashtaka ilikuwa inahusu mimi tu, lakini anasema alipokuwa kule kuzimu, Biblia inasema hapa, anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Unasikia? Kwa hiyo hapa tunasoma wakati wa kufufuka kwake, haleluya, alipokuwa ameshinda, akamwambia Shetani, kwa miaka yote umekuwa tishio la mwanadamu, umekuwa tishio la ulimwengu, adui wewe, nyoka wa zamani, umekuwa ukiwatesa watu, umewaweka katika vifungo mbalimbali. Asubuhi ya leo ufunguke katika vifungo unavyovijua na unavyovijua, vifunguke katika nyumba yako, vifunguke katika maisha yako, vifunguke katika familia yako, vifunguke kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu ameondoa enzi na mamlaka, amevua, amezivua zile enzi na mamlaka. Haleluya. Biblia inasema akisha kuzivua, ina maana alinyang'anya. Haleluya. Alinyang'anya enzi, alinyang'anya mamlaka, alinyang'anya uweza, alinyang'anya vyote mbele ya yule shetani. Haleluya. Biblia inasema alipokuwa anatembea baada ya ule ushindi, anapofufuka katika wafu, haleluya, akatembea kwa mgongo namna hii, akatembea kwa mgongo namna hii, yaani ameshinda kwa mamlaka, kwamba kuanzia sasa ile tishio la Adamu lililokuwa linatisha mwanadamu kwa miaka yote halina mamlaka tena. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Paulo alipokuwa anaandika maneno haya, aliona picha jinsi askari wa Kirumi walivyokuwa baada ya ushindi wakiwashinda maadui, wanaporudi siku ya kutembea katika mji, walikuwa wanatembea namna hii baada ya adui kushindwa. Yule jemadari mkuu aliyeshinda ile vita anatayarishwa vizuri mbele na farasi na utukufu mwingi na kupambwa, anatangulia mbele. Sasa wale wafalme walioshindwa wanaburutwa tuna pamoja. Kwa hiyo mji wote wa Rumi wanashangilia kwa mkogo jinsi yule mtu. Kwa hiyo anatembea yule mshindi wa ile vita, anatembea kwa ushindi namna hii, anatembea kwenye farasi, watu wanashangilia, ameshinda vita, ameshinda vita. Na wale walioshindwa wanaburutwa, wanaaibishwa katika mitaa ya Rumi. Hili ndio picha alikuwa anaona Paulo. Kwa hiyo anazungumza sasa siku ya ufufuo wake. Biblia inasema kwamba akaziondoa enzi na mamlaka ya yule adui zisiwepo tena, zina nguvu. Anasema akazishangilia katika msalaba wake. Ndivyo tunaposoma maandiko haya ambayo Paulo anatueleza katika kitabu cha Kolosai. Kwa hiyo anasema hivi, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkogo kwa ujasiri, sio kwa udhaifu. Tuna pamoja, kwa ujasiri katika ule msafara. Hebu sema ulikuwa msafara wa ushindi, Ni msafara wa ushindi. Wakristo ndio msafara wa ushindi. Haleluya! Pamoja na Yesu Kristo ni msafara wa ushindi. Haleluya! Biblia inasema akazishangilia katika msalaba huu. Yesu ni mwema mno, matendo yake ni ajabu. Kwa sehemu tu anajifunua kwetu kwa maandiko haya. Ni ufunuo mkubwa juu ya Mkristo anapotakiwa kuishi na ushindi. Kwa muda mrefu umepigika sana, huelewi, na shetani anazuia usipate habari hii juu ya mamlaka yaliyo katika jina la Yesu. Umeliamini jina lenye nguvu kuliko majina yote, kama tulivyoimba. Umeamini jina lisiloshindwa kitu chochote. Simama kama wana wa Mungu katika mazingira yote. Watu wanaojifunza masomo haya wanageuka kuwa waombaji wakubwa ambao wanateka nyara katika mazingira yote yanapambana nao. Kwa hiyo maombi, maneno haya unayosikia yageuze maisha yako ya maombi, yageuze maisha yako namna unavyoona mazingira yanapambana nao. Huhitaji kuogopa kifo, huhitaji kuogopa wakuu, huhitaji kuogopa mamlaka zozote unazopambana nazo. Yesu anakushindia kwa sababu yeye alishinda kama tulivyosoma hapa. Tusome katika Wafilipi, kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 8. Mstari 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Huyo Yesu alijifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtu, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile. Unasikia? Akamkirimia, akampa jina. Baada ya ushindi huu akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo hii mistari sasa, kama ulikuwa hunielewi, inaleta ufupisho au ni muhtasari wa yale niliyoongea. Anasema kwamba alipokuja mwanzo alikuwa namna ya Mungu, lakini aliona kuwa kama sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Anasema kwamba akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekesha, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Shetani ana tabia moja. Tabia ya shetani huwa anapenda kupanda, anaendelea kupanda, lakini mwisho huwa anaanguka. Lakini Yesu anatufundisha somo moja, alishuka chini mpaka mauti ya msalaba, akajinyenyekeza kawa kama mwanadamu. Na watu walipomuona wengine walimkejeli, lakini anasema baada ya unyenyekevu, mpaka unyenyekevu wa mauti ya msalaba, Biblia inasema kwamba Mungu alimwadhimisha. Kumwadhimisha maana yake nini? Alimuinua, alimtukuza. Haleluya! Alimtukuza juu sana. Amesema alimtukuza juu sana katika maneno matatu. Haleluya! Alimtukuza juu sana, juu mbinguni. Haleluya! Alimtukuza juu sana katika nchi. Haleluya! Tunasoma pale, anasema kwamba alimtukuza Mungu, alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni. Kwa jina la Yesu vitu vilivyoko mbinguni vinapiga magoti. Haleluya! Kwa jina la Yesu vitu vilivyoko duniani lazima vipige magoti. Tunasikia? Kwa jina la Yesu vyote vilivyoko chini ya nchi, ambako mimi sijui, huko ni kuzimu, Tuna pamoja kwenye mapepo huko ndako lazima akapige magoti. Haleluya! Ndio maana watu wasoma popote alipokwenda Yesu, wenye mapepo, na hata hapa kama kuna mapepo yanataka kutii jina la Yesu asubuhi ya leo. Haleluya! Tunapolithibitisha, tunapolisema jina hili, haleluya, hakuna kinachoweza kutuzuia. Haleluya! Hakuna. Hilo jina linavunja vifungo vyote. Hilo jina linaondoa laana zote. Hilo jina linaharibu kazi zote za yule adui. Kwa hiyo anasema kwa jina la Yesu vitu vilivyoko mbinguni vinatii. Haleluya! Vitu vilivyoko duniani vinatii. Vitu vilivyoko chini ya nchi vinashuka chini kwa jina hilo. Haleluya! Anasema Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina linalopita majina yote, na katika jina hilo la Yesu kila ulimi ukiri ya kuwa, unasikia, kila ulimi utamke. Haleluya! Kila ulimi, uwe wa dini gani, uwe mpagani, ile dini fulani, hata wanamkataa Yesu, lakini ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Ile dini fulani naijua, ambapo wakiri wanasema wana mtu mwingine, lakini hakuna jina ambalo ni kuu. Anasema likiri kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Kwa utukufu wa Mungu Baba. Si kukiri tu, kila ulimi ukiri na kila goti lipige magoti kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo basi Yesu kabisa kabisa ameharibu, amenyang'anya, ameshinda na kazi zote za adui baada ya msalaba na kwa njia ya kufufuka kwake. Tunasoma katika waraka wa Yohana, anasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Tunapozungumza mamlaka, tunazungumza mamlaka juu ya yule adui yetu. Tunazungumza mamlaka ya kuharibu kazi za yule adui. Lakini mamlaka tunayoona lazima tujue Yesu alikuwa na mamlaka gani. Amepewa mamlaka yote ili kila goti, kila ulimi ukiri. Maana yake ni kuharibu, ni kunyang'anya, ni kushinda nguvu za shetani na kazi zake. Na kazi hizi za shetani zilishindwa pale msalabani na wakati wa ufufuko. Unajua, tunapokemea mapepo au tunapoomba, mwambie shetani ni roho huwa inasikia. Mwambie wewe shetani, unapoona inatikisa kule nyumbani kwako, unaona mambo yanatikisika nyumbani kwako, umwambie ukweli huu. Umwambie shetani, ulishindwa pale msalabani, ulishindwa, Yesu akafufuka, na Yesu ni Bwana, na mimi namtamka huyo, na huyo ndio namwamini, na mimi nasimamia hapo kwa yule ambaye miaka 2000 iliyopita alishinda. Kwa hiyo na mimi natembea katika ushindi wa Yesu aliyefufuka miaka 2000, ambaye sasa ni hai. Haleluya! Atasikia, anajua. Badilisha maombi yako sasa. Simama kama mwana wa Mungu. Haleluya. Usimamie haki yako, kwa sababu Yesu miaka 2000 iliyopita alitupatia ushindi wetu. Haleluya. Kwa hiyo umwambie, atasikia, mapepo yatasikia, mazingira yatasikia. Unasikia kuna mazingira fulani, kuna magonjwa fulani yanakujaga, si magonjwa kwa kweli, ni shetani anakuletea roho za udhaifu. Kuna roho za udhaifu watu wengi kule Mbeya, watu ule mji wote pale, kuna mji fulani shetani alipiga wanaume wote hawapo. Ule mtaa pale nilipokuwa nakaa wote hamna. Ukitafuta mzee fulani kuuliza hayupo, hayupo. Na ukiuliza wengine wamelala, magonjwa yanafanana hayo. Hayo sio mapenzi ya Mungu, huu sio mpango wa Mungu. Haleluya. Ni makusudi ya shetani kuangamiza. Ukiona mahali popote ugonjwa na udhaifu na kulemewa, usije ukashangilia kwamba ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Haleluya. Biblia inasema Yesu alikuja kuharibu kazi zote za adui, kazi zote za shetani. Haleluya. Alikuja kuharibu. Anasema katika waraka huo wa Petro wa Yohana, anasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuziharibu kazi za Ibilisi. Mwambie shetani, miaka 2000 iliyopita ulishindwa. Ulishindwa. Haleluya. Yesu aliyefufuka yuko wapi? Yesu aliyefufuka yuko mahali, yuko katika nafasi ya mamlaka. Fungua pamoja na mimi Waraka wa Efeso. Waraka wa Efeso. Leo tunamtumia Paulo katika jinsi ufunuo wake Paulo juu ya Yesu Kristo. Siri hizi zimefichwa na watu, unaposoma ukisoma peke yako utarukaruka, lakini leo Mungu anakupa ufunuo huu ili uweze kuelewa haya mambo ambayo nazungumza. Katika Efeso 1 mstari wa 20 na 23 anasema hivi pale 20, nianze 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka, nasikia 20 pale, twende polepole. Aliyotenda, yani Mungu Baba aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hebu weka miguu yako pale, haleluya. Vyote vikatiwa. Hebu kanyaga hivi kisigino, haleluya. Kanyaga hapo ulipo, kanyaga kisigino chako. Anasema akavitia chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Hapa tunaona baada ya kufufuka alipaa. Tumesoma katika nini yetu hapa, tumesema hii kitabu chetu hapa, Imani ya Mitume, pale anasema hivi, siku ya tatu akafufuka akapaa mbinguni. Haleluya! Sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndivyo mitume walikuwa wanaamini hivyo. Kwa hiyo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Mkono wa kuume anakaa nani? Iko ndani ya Yesu Kristo, iko ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana kule tulikosoma vya vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini, kwa jina lake vyote vinashuka. Na hapa tumesoma mamlaka ile Yesu anayo, mkono wa kuume, ambapo vitu vyote viko chini yake. Hapa tumesoma vitu ambavyo viko chini yake. Amesema vitu vilivyo chini yake. Amesema pale ule mstari wa 22, amesema 21, anasema juu sana katika mkono wa kuume huo kuliko ufalme wote. Kuna vifalme falme duniani, lakini Yesu ni juu ya falme zote. Viko vifalme, ziko anga zinatawala, vingine vya uchawi, vingine vya mila, vingine vya uganga uganga, sijui vingine ni vitu viganga, vitu vyote hivi. Biblia inatufundisha hapa, Yesu juu sana kuliko ufalme wote. Viko vimamlaka, kwa miaka michache vinaweza kutamba hivyo vimamlaka, vikaonekana na watu wakaogopa wote. Nataka mtu wa Mungu usimame na mimi asubuhi ya leo, usitikisike, usiogope. Kile ulichopokea ni kikubwa. Yesu alifanya mamlaka yote ziko chini yake, vitu vyote. Utaona mtu amesimama anajivuna, ana kiburi. Biblia inasema kwamba Yesu yu juu ya mamlaka yote. Haleluya, yu juu ya mamlaka yote. Anasema hapa, anasema mamlaka na nguvu na usultani. Walikosa hilo neno, ni neno la Kiarabu, masultani wako Arabuni huko wakati wa tafsiri, Sijui Kiingereza anasema hivi, lakini usultani yani uweza. Anasema hivi usultani na kila jina litajalo. Haleluya. Na kila jina litajalo. Yako majina mengi yanatajwa na majina haya yamekutisha. Haleluya. Mengine ni majina ya magonjwa, mengine ni majina ya ndoa, mengine ni majina ya ukoo. Haya majina yanakutisha. Inawezekana ni malaria ni jina, inawezekana ni kansa ni jina, inawezekana ni ukimwi ni jina. Hata sasa kuna jina linaitwa COVID au corona, nalo ni jina. Haleluya. Majina yote yanaweza kutamkwa, yote. Haleluya. Majina mengine ni kifo, majina mengine yanatajwa, mengine ni pepo, mengine majina mkera, mengine ni masubiani. Majina yote yanaweza kutajwa, yote yanaonekana mamlaka. Majina huwa yanawakilisha mamlaka fulani. Magonjwa yanatajwa kwa majina kuwakilisha mamlaka yaliyonayo juu ya kutesa. Mengine ni utesaji wa kila namna. Haya ni majina, unaweza kuyajua au huyajui, lakini Biblia inasema kwamba kila jina litajalo lote liko katika chini ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anasema hapa, anasema akaweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si la ulimwenguni humu tu. Unasikia? Si hapa ulimwenguni tu, hata katika ulimwengu ujao. Haleluya. Jina lake liko juu sana. Haleluya. Oh, haleluya. Biblia inasema liko juu sana. Mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya. Kwa hiyo vitu vyote. Wiki iliyopita nilisoma mstari katika Mwanzo 3:15, anasema kwa uzao wa mwanamke atamkanyaga shetani, ataweka vitu vyote chini ya miguu yake. Tuko pamoja? Sasa hapa anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ndivyo tunavyosoma hapa. Haleluya. Biblia inasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Mstari unaofuata anasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Sasa hapa ndipo penye ufunuo wenyewe. Yesu ni kichwa cha kanisa. Sisi ni mwili wetu, mwili wa Kristo. Mikono yako na vidole vyako, miguu yako na vitu vyote, yeye ni kichwa. Kwa hiyo kanisa haliwezi kufanya kazi yoyote, labda liwe dini, lakini lazima lifuate kichwa. Haleluya. Tukimuondoa Yesu kama kichwa cha kanisa, kinakuwa kitu cha ajabu, kinakuwa kituko. Yesu ndio kichwa cha kanisa. Kwa hiyo sasa, kama Yesu ni kichwa, sisi ni mwili wake, ina maana mamlaka iliyoko kwenye kichwa yanahamia kwetu. Ndio maana tunaposema, tunapotamka, tunapoomba, vitu vinatokea kwa imani, kwa sababu tunafuata kichwa amesema nini. Haleluya. Kwa hiyo kanisa, kuna muujiza, kuna siri ya ajabu katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo umepewa mamlaka na Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa na sisi kanisa ni mwili wake. Haleluya. Huwezi kutenganisha kichwa na mwili kwa yale ambayo Yesu amefanya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alifufuka kutoka wafu, ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba kule mbinguni, juu ya nguvu zote, juu ya mamlaka yote, na vitu vyote viko chini ya miguu yake. Twende kipengele kingine juu ya nafasi yetu kama waamini. Katika Waefeso 2:6. Katika Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Sasa sisi waamini tulifanywa nini? Pale Waefeso anasema hivi, anasema tuanze 4.
Tuanze pale penye 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye. Namba 1, unasikia? Weka pale katika Biblia yako, akatufufua pamoja naye. Sio kutufufua, maana tulikuwa tumekufa, ana maana kwamba akatufufua. Yeyote anaishi katika dhambi ni mfu kwa habari mbele za uso wa Mungu. Mungu anamuona amekufa. Mtu ambaye hajaokolewa ni mfu. Lakini Yesu anasema kwamba alipokuja kutuokoa, Biblia inasema kwamba akatufufua. Haleluya. Yeye alikufa na sasa na sisi akafanya nini? Akatufufua. Namba 1. Namba ya pili, anasema pale, anasema akatufufua pamoja naye. Jambo la pili alilofanya, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa kule, kumbe katika ulimwengu wa roho, haleluya. Kumbe wewe sio mtu wa duniani hapa, haleluya. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu wa mbinguni, haleluya. You are a heavenly man. Wewe ni mtu wa mbinguni, ndivyo ulivyo. Wewe sio duniani hapa, sisi ni wapitaji, lakini anasema kwamba alikutufufua, haleluya. Ametuketisha pamoja naye mkono wa kuume wa Mungu Baba, haleluya. Nimezungumza pale mwanzoni, nimesema katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ndipo penye mamlaka. Ndivyo nimezungumza, ndipo alipo mamlaka. Nimesema mimi kushoto sijui vizuri, kule shoto, mkono wa kushoto wa Mungu sijui, lakini mkono wa kuume wa Mungu ni mamlaka. Anasema akakuketisha wewe pale. Hiyo ndio nafasi yako, umeketishwa pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali pa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa unahitaji maelezo yapi zaidi haya? Oh, umeketishwa pamoja na Kristo. Wewe ni mtu wa mbinguni. Haleluya. Ni kweli unakula, unakunywa na soda, unakula na ugali na maharage, ni kweli hiyo ni sawa sawa, unafanya na kazi, uko wapi sijui, watu wanakuona mtu kawaida, lakini kwa sababu umeokoka, anasema alituhuisha, tulikuwa tumekufa. Biblia inasema ilikuwa ametuhuisha, tulikuwa tumekufa, tulikuwa hatufai. Oh, kumbuka ulikuwa unafanya mambo ya ajabu ajabu, unajua wewe mwenyewe. Wengine hapa mlifanya mambo mabaya, hata mimi nilifanya mambo mabaya. Biblia inasema kwamba akanihuisha, haleluya, akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana. Haleluya. Haleluya. Nimesema mkono wa kuume wa Mungu Baba ndipo yalipo mamlaka, ndipo amri zote zinatolewa, na sisi tumeketishwa pale. Hiyo ndio nafasi ya mwamini, usijiweke chini ya hapo. Kwa hiyo basi, tunapozungumza neno kwa mamlaka ya jina la Yesu, tutambue kuwa nguvu zote za kimbinguni au majeshi ya mbinguni huwa yanasimamia lile neno ili kulitimiza. Tunaposimama kwa jina la Yesu kama waamini kwa maombi asubuhi ya leo, kama ulikuwa unateseka na mapepo, neno hili likufungue. Ulikuwa laana zilikuwa zimekaa kwenye ukoo wako, asubuhi ya leo ziondoke. Kuna umaskini fulani umekaa, umeukubali kama ni kweli haki yako, asubuhi ya leo akili zako zigeuke. Haleluya! Pale ulipokaa Mungu anapata kubadilisha maisha yako. Haleluya! Anataka kubadilisha kabisa maisha yako. Haleluya! Ukijua ukweli huu kwamba nimeketishwa mahali pa heshima, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya! Anza kuona nguvu zile zilipigwa na Yesu aliyekufa na kufufuka. Haleluya! Zilishindwa. Hapa walipopata ujuzi huu wa Pentekoste kwa mara ya kwanza, ndio walipoanza kukemea mapepo, ndipo walipoanza kuombea magonjwa. Haya mamlaka walipoyajua vizuri, walipojua nguvu za damu ya Yesu Kristo, walipojua nguvu ya jina la Yesu Kristo, Walipojua wao ni kina nani, haleluya, wao waliweza kusimama kwa mamlaka katika mazingira yote. Mara nyingi tumekuwa tukilialia, shetani amekupiga na anafurahi kwa sababu hujui siri ya mamlaka ulionayo. Haleluya, unalia lia. Kuna maombi mengine yanaonekana yana unyenyekevu fulani. Anasema Mungu nakushukuru, usipojibu ninakushukuru pia, nitajua kwamba ni mapenzi yako. Mungu huwa anasema hapana, wakati mwingine anasema ndio, wakati anasema subiri. Mimi sielewi Biblia inatoka wapi ya maneno haya, lakini Biblia inasema kwa mwana wa Mungu anayejua ahadi za Mungu anasimamia maombi yake, anasimamia ile haki ambayo Mungu amempa. Unapoomba ukiwa katika nafasi fulani, katika nafasi ambayo upo, nafasi ya mkono wa Mungu Baba, maombi yako yanakuwa si madogo madogo. Haleluya! Unapotamka unatamka kwa mamlaka. Nimekwambia kwamba unapotamka na kuomba, unaposimamia mbingu zote, majeshi yote huwa yanasimamia lile neno ambalo unalitamka. Haleluya! Ndio maana ujilinde na maneno ya ovyo ovyo. Wewe si mtu wa kawaida. Haleluya! Usimame katika nafasi yako. Haleluya. Katika Isaya 54:17. Isaya 54:17. Isaya 54:17. Neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo unapotamka, anasema kila silaha, unasikia? Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Amen, sema amen. Ziko silaha nyingi zimeelekezwa juu yako. Kama ni kazini, sijui wapi, kwenye biashara, sijui wapi, silaha zimeelekezwa juu yako. Umwambie adui, sasa nimekugundua siku ya leo. Mwambie nimekugundua, hebu sema, mwambie nimekugundua. Nimekugundua kwa neno la Mungu. Haleluya. Mwambie anapokutikisa, mwambie katika Isaya 54 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kwamba kila silaha, asikia? Anasema kila silaha hapa, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Utamwambia yule adui kwamba silaha ulioleta ndugu yangu, sijui pepo, sijui nani, wewe unajua shetani anatumia watu. Wakati mwingine huwezi kumuona, anatumia watu, na shetani anapenda kukaa kwa watu, hakai kwenye miti. Kwa hiyo utasumbuliwa na watu wametumwa na yule jamaa. Haleluya! Sasa anasema kila silaha, haleluya, itakayofanyika juu yako utafanya nini? Anasema haitafanikiwa. Kama unapita katika vita, chukua kwenye karatasi yako uandike maneno haya kwenye juu ya pale unapokumbuka, sijui unapolala pale juu, andika, umwambie kila silaha itakayofanyika dhidi yangu mimi ninayoketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo katika utawala haitafanikiwa. Maneno haya ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume utaona jinsi walikuwa wanafanya kazi, kwa sababu walikuwa wanajua mamlaka waliokuwa nayo. Wiki ijayo tutakapokuwa tunaangalia juu ya Petro anaposema mimi sina fedha wala dhahabu, ila ninaweza kukupa ni jina la Yesu Kristo. Walijua kile walicho nacho. Wewe unacho kitu gani katika Yesu Kristo? Umekuwa mama wa kulialia, imekuwa nyumba ya mahangaiko, imekuwa nyumba ya watu ambao hawaelewi wao ni kina nani. Asubuhi ya leo ujitambue kwamba Yesu amekupa mamlaka. Haleluya. Amesema kuharibu kila nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo basi, kwa kumalizia asubuhi ya leo, mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu. Kwa nini shetani anamchukia mwanadamu? Kwa nini shetani anamchukia mwanadamu? Ni kwa sababu ameumbwa kwa sura ya Mungu. Katika uumbaji wote ambao Mungu aliumba, hakuna mtu ambaye, hakuna uumbaji mwingine kama wa mwanadamu. Maana ni yeye peke yake. Alipokuwa anaumbwa siku ya kuumbwa kwake, Biblia inasema kulikuwa anapiga kelele katika Ayubu. Anasema kulikuwa na kelele nyingi, malaika walikuwa wanaimba na kushangilia. Haleluya. Anasema kwamba kwa hiyo alipokuwa anaumbwa mtu, Haleluya. Biblia inasema kwamba ameumbwa kwa sura ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni yeye mwanadamu peke yake atakayeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Kristo, na yeye ndiye mwanadamu ambaye atawahukumu malaika waliokosea. Kwa hiyo mamlaka haya sio madogo, nafasi yetu sio ndogo. Hii ndio siri kubwa ambayo adui hapendi uijue. Haleluya. Kwa hiyo basi unatakiwa, anakuchukia kwa sababu unafanana na Mungu, anakuchukia kwa sababu unatembea kama Mungu, anakuchukia kwa sababu unatawala pamoja na Mungu. Anapotambua hayo, ndio maana vita vyake vyote ni yeye na wanadamu wale waliokombolewa na kuoshwa dhambi zao kwa kumpokea Yesu Kristo, wanajijua nafasi zao. Kwa hiyo utembee katika mamlaka. Wiki ijayo tutaangalia jinsi ya kuyatumia mamlaka na ni wakati gani mamlaka yako hayawezi kufanya kazi. Tutakwenda kuangalia wiki ijayo. Usikose kama umehudhuria leo, ili tuweze kumaliza somo letu, na Mungu